Wakati mshale wa saa unapo click pale kama imefika saa 6 kamili usiku, kuashiria kwamba mwaka mpya umeanza, watu wengi huwa wanaweka maazimio ama resolutions kwa kimombo. Wanaweka maazimio kwamba mwaka huu unaoanza nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa sana, takriban asilimia 90 ya watu hawatimizi malengo ama mikakati ambayo wanaiweka mwaka unapopinduka. Na leo katika video hii tutaangazia ni kwa nini takwimu zinaonyesha watu wengi hawatimizi malengo yao, lakini pia tutaangazia ni namna gani sasa unaweza kuyatimiza malengo yako. Lakini pia kuna wenzangu na mimi pia ambao tunasubiri kesho ikifika saa 6 tupige baruti. Mimi nimeshanunua baruti zangu, nasubiri kesho na mimi nitapiga. Lakini hiyo ni topic ya siku nyingine, tutakuja kuangalia kwa nini kuna watu wao hawafikirii chochote. Ila throughout this video tutaona kwamba ni muhimu kuweka malengo yako, na sio lazima iwe mwaka unapopinduka. Malengo unaweza kuyaweka wakati wowote ule, lakini kutokana na tabia ya binadamu kusubiri kitu kuisha halafu kingine kuanza, ndo maana utakuta kwamba tunaweka malengo mwaka mpya. Ila malengo unaweza kuyaweka wakati wowote. Hata kama leo ni tarehe 30 una uwezo wa kuweka malengo yako. Hata kama leo ni tarehe 31 kuelekea mwaka mpya, ni tarehe 1, ni tarehe 2, ni tarehe 3, una uwezo wa kuweka maazimio, una uwezo wa kuweka mikakati namna gani utautako huu mwaka ili uweze kukusaidia kufikia malengo yako, kwa sababu muda wetu hapa duniani upo limited sana. Na malengo yanaweza yakawa mengi. Kuna mtu yeye anatamani apunguze uzito wake, anaona kwamba mbona kama kilo zinakuwa nyingi. Kuna mwingine anatamani aongeze uzito wake. Kuna mwingine anatamani ajifunze ujuzi fulani, ajifunze taaluma fulani. Kuna mwingine anatamani mitihani yake inayokuja ya mbeleni apate grades nzuri zaidi kuliko alivyokuwa anapata nyuma. Kwa malengo yanatofautiana kulingana na mtu na mtu. Na kwa nini huwa tunaweka ahadi za mwaka mpya? Kwa hiyo binadamu tumeufanya huu utaratibu wa kuweka malengo ama maazimio mwaka unapopinduka kuwa kama utamaduni. Hili linafanyika sehemu zote duniani, watu wengi wanafanya, lakini takwimu ndo hivyo kwamba zinaenda against na huu utamaduni ambao watu wanauweka. Na wanasaikolojia wameweza kufanya tafiti mbalimbali, wamekuja kugundua kabisa kwamba hiki kitu ndo kipo hivi, yaani watu wengi huwa hawatimizi. Sasa tutaenda kuangalia sababu kwamba kwa nini watu wengi huwa hawatimizi malengo yao, hasa yale ambayo wanayaweka katika mwaka mpya. Jambo la kwanza ambalo ndio linapelekea kwa kiasi kikubwa watu kutotimiza maazimio au malengo ambayo wanaweka mwaka mpya ni kwamba tunawaza malengo makubwa sana. Mwaka mpya tunaweza kusema ni pivotal moment, kwa sababu kila mtu duniani ana experience kitu hiko hiko at the same time. Kwa hiyo watu wengi wanatumia huu mwaka mpya kama kujirubuni kwamba hii ni nafasi ya mimi kufanya mabadiliko makubwa sana, kitu ambacho kwenye uhalisia sio kweli. Kwa hiyo tunawaza malengo makubwa sana na ni kitu ambacho kinatuvutia sisi kama binadamu, lakini binadamu hajajengwa kufanya mabadiliko makubwa makubwa kwa wakati mdogo. Yaani matarajio yanakuwa, malengo yanakuwa makubwa na matarajio ya muda wa kuyatimiza yale malengo yanakuwa madogo. Nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo ili kubadilisha tabia, saikolojia inasema kwamba lazima ujiweke katika hali ya usumbufu, lazima ujiweke katika karaha ndio uweze kubadilisha tabia ama kutengeneza ujuzi ambao utakuwa nao. Mfano, unaenda kufanya mtihani, basi lazima usome kwanza. Unataka ujifunze lugha mpya, lazima uisome kwanza hiyo lugha ndio uweze kusema kwamba umeimaster au ndio uweze kusema kwamba imekukaa, unaweza kuizungumza. Kwa hiyo ili kuona mabadiliko ya kudumu ni lazima tuwe katika hali ya usumbufu kwa muda mrefu. Hizi ahadi kubwa kubwa ambazo tunaziweka lazima tuzivunje vunje, yasiwe malengo makubwa sana, japo ndio yanaweza kufikiwa, lakini ndio hivyo, takwimu zinakataa. Takwimu zinaonyesha kwamba it's quite the opposite. Kwa hiyo haya malengo makubwa makubwa basi tujitahidi kuyaekea hatua baada ya hatua, kwamba nitatoka hapa, nitafika hapa, nitafika hapa, nitafika hapa, ili kufikia lengo langu hili kubwa ambalo nimeliweka. Jambo la pili ni kwamba hatufikirii kwa nini tunataka kubadilika. Hii nimesema umekuwa ni kama utamaduni. Kwa hiyo watu wengi huwa wanasukumwa na marafiki au na trends za kwenye social media kwamba nafanya resolutions. Utakuta mtu ana notebook chake, fancy notebook, Anaandika kwamba mimi natamani kuwa hivi, natamani kuwa hivi, lakini hayupo tayari kuchukua actionable steps kufikia lile lengo lake. Kwa hiyo hatufikirii kwa nini. Kuna kauli moja inasema kwamba maumivu ya kutokubadilika lazima yawe makubwa kuliko maumivu ya kubadilika ili tuweze kupata mabadiliko ya kweli. Naomba nirudie hii. Maumivu ya kutokubadilika, maumivu ya wewe kubakia hapo hapo, lazima yawe makubwa kuliko maumivu ya kubadilika ili tuweze kupata mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo kwenye kufikiria kwa nini tunaweka malengo ama kwa nini tumeweka lengo fulani, ni lazima tufikirie kwa undani, tufikirie kwa kina, tusifuate mkumbo ama tusifuate hizi trends. Basi ukae chini ufikirie kwamba mimi lengo langu labda natamani kuwa nafanya mazoezi mara 3 kwa wiki, na bila kujua kwa nini unataka kufanya hayo mazoezi mara 3 kwa wiki, itakuwa ngumu sana wewe kutimiza au kudumu na utamaduni huo throughout the year. La sivyo, mwaka huo ambao umeuwekea malengo utapinduka, utakuja mwaka mwingine na utakuwa bado haujafanya chochote. Sababu nyingine ni kwamba hatupo tayari kwa mabadiliko. Na hii pia ni sababu moja kubwa sana. Na kuna kitu kinaitwa stages of change, hatua za mabadiliko. Hizi ni hatua ambazo zinaonyesha mchakato wa kubadilika. Sawa. Kuna hatua ya kwanza inaitwa pre-contemplation. Pre-contemplation ni wewe kufikiria au kutambua kwamba kuna kitu kinahitaji kubadilika. Hatua ya pili ni contemplation, unawaza sasa kufanya mabadiliko. Pre-contemplation unatambua, contemplation unawaza kuyafanya mabadiliko, lakini kuna preparation. Preparation unaanza kupanga ili kufanya mabadiliko, maandalizi haya. Halafu kuna action. Action ni kufanya mabadiliko yenyewe. Halafu sasa kuna maintenance, ni kudumu na haya mabadiliko. Hizi ni hatua 5 za mabadiliko, 5 stages of change. Pre-contemplation, unatambua kwamba kuna kitu kinahitaji kubadilika. Kuna contemplation, unawaza kwamba unahitaji kufanya mabadiliko. Kuna preparation, maandalizi ya kufanya mabadiliko. Kuna action, kuyafanya mabadiliko yenyewe. Halafu kuna maintenance, ni kudumisha ama kudumu na haya mabadiliko ama tabia ambazo umejijengea katika wakati huo. Na kupitia hatua hizi tano, these 5 stages of change, zinatuonyesha kwamba tunapaswa kuwa na maandalizi ya kisaikolojia pamoja na maandalizi ya kimwili ambayo yataweza kutupelekea kuchukua hatua. Wengi tunafahamu kwamba kuna vitu vingi tunatamani kuvibadilisha. Tunatamani labda kuongeza kipato chetu, tunatamani kufanikiwa kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye mahusiano. Kwa hiyo kupitia hizi 5 stages of change ni kutengeneza framework yako mwenyewe na kujiandaa kisaikolojia na kimwili kulingana na lengo lako ambalo unalitamani. Kama ni lengo la kupata mali zaidi, basi it's obvious itakupaswa ufanye kazi zaidi au ufanye kazi smarter zaidi. So ni things like that, au ujifunze ujuzi. Kwa hiyo hizi stages ni za muhimu sana. Wakati tunaanza video hii nilielezea kwamba tutaangazia kwa nini mabadiliko ama kwa nini mikakati na matamanio ya watu wengi ya kubadilika mwaka mpya unapopinduka huwa yanafeli, lakini pia tutaangalia namna gani ya kutengeneza mabadiliko ya kudumu walau kwa uchache. Hizi ni insights chache tu, namna gani utaweza kutengeneza mabadiliko ya kudumu. Tukirejea sababu ambazo zilipelekea kufeli, kitu cha kwanza ni kuweka malengo makubwa sana. Lakini pia la pili lilikuwa hatufahamu kwa nini tumeweka hayo maazimio au kwa nini tumeweka huo mkakati. Lakini la tatu ilikuwa ni kwamba hatupo tayari kwa mabadiliko. Kwa hiyo sasa, ili kuunda mabadiliko ya kudumu, mabadiliko yanaweza kuwa ni tabia, na tuiweke tu kama mabadiliko ni tabia. Tabia inakuwa rahisi zaidi kuingia kwenye akili zetu, ni kitu ambacho mtu fulani labda ana tabia ya upole, ana tabia ya ukarimu, ana tabia ya ucheshi, ana tabia ya kuzungumza sana. Ni kitu ambacho mtu amekitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mabadiliko tuyahusianishe na tabia ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo mabadiliko halisi kama ilivyo tabia ya mtu yanahitaji hatua ndogo ndogo ambazo mtu anatakiwa azichukue kwa muda mrefu ili aweze kufikia lile lengo lake ambalo ameliweka. Na haya maazimio ambayo watu huwa wanayaweka mwaka mpya ni kana kwamba ikifika tarehe 1 Januari basi tayari huyo mtu atakuwa amebadilika. Yaani kama amelala alafu anaamka kwamba anakuwa amebadilika. Na takwimu zinaonyesha kwamba 90% ya watu maazimio yao huwa yanafeli.
Namna gani unaweza kuwa na mabadiliko ya kudumu? Na video hii nimeifanya specifically kwa sababu tunakaribia mwaka 2025. Tunatoka mwaka 2024 tunaenda mwaka 2025. Na hii ni rai yangu, najiambia mimi, lakini pia nakwambia na wewe pia, mtu ambaye unatembelea channel hii ya Maisha Max, kwamba mwaka 2025 unatakiwa ubadilishe approach ya namna gani unatengeneza goals zako. Ukitengeneza goals kubwa sana au ukatengeneza malengo makubwa sana, hebu angalia mwaka jana zile goals ambazo ulizitengeneza kama umezitimiza, mwaka juzi kama umezitimiza. Kwa huu ni wakati sasa wa wewe kushtuka na kubadilisha ile approach ambayo unaitumia, namna gani unauendea huu mwaka mpya wa 2025. Na njia ambayo ni proven, njia ambayo ni ya uhakika zaidi ni wewe utakaposema kwamba January, let's say January mpaka March napanga kufanya kitu fulani kulingana na lengo lako, inategemea na lengo lako. January mpaka March, let's say una plani kuanzisha biashara. Nichukulie mfano huu, una plani kuanzisha biashara. Kuna biashara fulani labda akilini mwako huwa ina run muda wote, unaona fursa lakini sasa usiiendee kwa pupa, usiiendee kwa uharaka, unatakiwa uwe na utulivu. Kwa unaweza kusema let's say January, February, March labda nafanya research kuhusu, nafanya market research kuhusu hii biashara ambayo natarajia kufanya. Labda ni biashara ya nguo, labda ni biashara ya nafaka, labda ni biashara ya nini. Ni kweli ndio tuna muda mchache na sometimes speed ama kuchukua hatua kwa nguvu ni jambo zuri, lakini katika scenario kama hii ni vyema kujiwekea milestones ama kujiwekea timeline ambayo unaweza kuitimiza taratibu taratibu. Unaweza ukasema labda January mpaka March labda nafanya market research, labda kuanzia April, May, June, miezi mitatu tena hiyo, labda nitatafuta supplier wa product hii ambayo mimi natamani kuianzishia biashara. Nitatafuta supplier ambaye yupo cheap, ambaye nitafanya naye biashara vizuri, ni muungwana. Unaweza ukasema ndani ya miezi mitatu hii na plan ku achieve this particular aspect of my goal. Na ulikuwa na goal kubwa, lakini sasa hivi umelikatakata. Umeanza market research, kwa hiyo ni timeline yako na wepesi wako mwenyewe. Unaweza kusema miezi miwili kwa miezi miwili ama miezi mitatu kwa miezi mitatu, kulingana na lengo lako na namna gani unaweza ukajikinga ili usije kupata labda hasara, kama kwa mfano huu wa biashara. Ukasema let's say July, August, September, ukaweka lengo lingine. Sawa, ushafanya product sourcing ya supplier kwamba nitapata wapi product yangu. Ukafanya miezi mitatu inayofuata ukasema natengeneza sasa channel ama natengeneza namna gani nitauza kwa watu. Then at the end huko mbele, let's say October, November, December, biashara yako ikakua na ukawa umefanya vitu systematically, umefanya vitu kwa kutumia njia ambazo ni proven, njia ambazo zinafanya kazi kuliko tu kwenda na mkumbo kwa kwamba nitaanzisha biashara mwakani, nitaanzisha biashara mwakani, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili umeanzisha biashara, umeliwa kichwa. Kwa hiyo leo katika Maisha Max tulikuwa na session hiyo kuhusu New Year's Resolutions ama mikakati ambayo watu huwa wanaiweka mwaka mpya unapoanza, na ni matumaini yangu kwamba umepata faida kubwa. Karibu sana katika channel hii ya Maisha Max. Kuna video kadhaa ambazo zipo nyuma, kama pia utapendezwa unaweza kwenda kuziangalia, lakini pia kuna video kadhaa ambazo zitakuja mbele kama Mungu akituafiki. Na nikutakie mwaka mpya mwema, mwaka 2025 mwema, na pia Mungu akujalie ukatimize malengo yako. Mwisho kabisa, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, lakini pia la muhimu zaidi ni kushare kwa wapendwa wako, kushare kwa jamaa, kushare kwa ndugu, kushare kwa marafiki video hii ili na wao pia wapate manufaa haya kwa pamoja. Na kama kuna chochote pia ambacho unahisi unaweza kuongeza, basi usisite kucomment chini hapo, nataka mjadala kidogo, au mtu atakayeangalia hii video akienda kwenye comments pia apate manufaa.